Naam, mtazamaji wa ZamaradiTV, tuko kwenye nika ya Hamisa pamoja na Azizi ambapo rasmi mchana huu ndoa imemaliza kufanyika kule msikitini
Sijapewa cha kuvaa cha sauti.
ikipo huko, na tunazungumza na mama mzaa chema, Mama Hamisa ambaye ni Mama Mobeto, wengi tunamfahamu hivyo. Hongera kwanza mama kwa kufanya hiki kikubwa ambacho Hamisa amekuheshimisha.
Alhamdulillah kwa kila kitu.
Okay, sawa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa kufika siku hii nzuri. Binti yangu anaolewa, nina furaha kubwa sana.
Sawa. Jana uliniambia amekuvaa nguo amekununulia mkwe wako, lakini leo nani amekuvalisha?
Nimevalishwa na mdogo wangu anaitwa Two Collection Dubai. Wanapatikana Kinondoni pale. Ndio wamenivalisha leo, wakasema leo ni siku kubwa ya mama yako, tunataka kukupatia nguo nzuri ya Kisomali. Hii pale dukani kwao wanauza 400,000. Akasema lakini hii ni zawadi yetu kwako, uvae upendeze. Nikasema basi usikataa. Zawadi. Na mimi ndo nikasema na mimi nataka nipendeze siku kama ya leo. Na pochi pia hii. Unaona ngali ngali mama ya aina harusi. Two Collection Dubai mambo haya. Lakini vitu kama hivi vingine lazima uode. Unaenda pale kama una shughuli unaoda pochi kama hiyo wanakuletea.
Sawa. Mama, moja kati ya kitu ambacho jana tulikiona ulikuwa na furaha sana hususan pale wakati wa kucheza mziki kutokana na hiki ambacho Hamisa amekifanya. Tayari Hamisa ameshafunga ndoa sasa hivi, una kipi cha kumwambia? Tayari ameshakuwa mke wa mtu.
Kwanza, yani unajua tangu hii inaanza nilikuwa naona kama niko kwenye njozi. Kiasi kwamba jinsi gani ambavyo vitu vingi tumepitia. Lakini mimi kitu changu kikubwa gani kimoja tu. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amemfikisha leo mwanangu kashakuwa Mrs. Aziz Ki original. Hakuna mwingine, ni mmoja.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo mimi ninachosema ni kumshukuru Mungu sana. Nampenda sana Azizi mkwe wangu. Hicho ni kitu ambacho natamani kila mtu ajue jinsi gani ninavyompenda. Na nilikuwa namuomba Mwenyezi Mungu kila siku alete mkwe ambaye tutakuwa tumebond, yani familia. Yani yeye na sisi tuelewane, tupendane. Yani ndio nilichokuwa namuombea Mwenyezi Mungu mwanangu siku zote. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu wakati wake huu umefika, kaniletea mkwe sahihi, ananipenda mimi, penda Hamisa na watoto wake wote.
Mama, siku ya jana mahari ilifanyika na tunataka tusikie kutoka kwako mama. Jana mahari ilikuwa ni shilingi ngapi na ng'ombe wangapi haswa ndio ambao walitolewa kama mahari?
Nadhani ilikuwa live, kila mtu amewaona ng'ombe jamani, wale wamesimama.
Ng'ombe walikuwa wangapi?
Ng'ombe walikuwa I think gari mbili walikuwa wameenda kwa mama yangu. Basi nilikuwa alishaniambia kwa sababu walivyoleta mahali tulikubaliana nataka ng'ombe. Kwa hiyo kwa mama yangu kule tayari mapinga nakaa, tulishatengeneza zizi. Kwa hiyo walivyotoka pale wakapelekwa kwa mamangu. Kwa hiyo sijahesabu, unajua bado nilikuwa kwenye fulana nini, lakini ng'ombe tulikubaliana nao I think kwa sababu ng'ombe moja ni milioni 3.5 wale wakubwa. I think walikuwa ni ng'ombe 100 nadhani tulikubaliana. Kwa sababu wengine hawakuweza kufika pale, wengine walienda straight kwa mama.
Okay.
Wale walioonekana pale ni wachache.
Kwa ng'ombe 100 ndo mahari ya Hamisa.
Ilikuwa ni ng'ombe kama 150. Kwetu ni kisheria, mtoto mimi natoka familia ya chifu.
100.
Kwa sheria yetu unaolewa na ng'ombe, tena wanakuja kule kwetu kijijini wanasawaga. Yaani wanaume wanaenda zizi la kule wanakooa, waenda kusuaga. Lakini kwa sababu sisi hapa ni mjini, ndio umeona wamekuja na gari.
Kwa hiyo ni ng'ombe 150 ama
Ndio nilichokuambia, na kiasi cha pesa ambacho siwezi kukitaja.
okay. Labda kuna nini kingine maybe hatukifahamu ndani ya mahari pia kilikuwepo ukiachana na ng'ombe na hela?
Kule kwetu mtoto wa kike akiolewa, kuna sufuria kubwa la mama kupikia, inakuwaga kilo 100 au 50. Inaitwa nyabiseke. Kuna kuwaga sijui na mbuzi ya mama na baba, kuna kuwa kuna majembe nini, unajua kila nani kabila huku Tanzania inakuwa na aina yake ya mahari. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana tuliorodheshea. Wameleta baadhi, vingine wametuma, nadhani watu walimsikia Hesi jana engineer akisema, vingine wametuma digital, maana yake ni kama pesa in cash, kwa sababu labda wameweza kuvikosa au kutoka kuvipata kwa namna moja au nyingine.
Sawa. Moja kati ya tukio la hisia sana ni mara baada ya Hamisa alivyokutana na mtoto wake, akawa kuna hisia zilikuja, nadhani uliona, na watu wengi walipata kama nao kupata hisia kwa moment iliyotokea. Labda kama mama unaweza kuizungumziaje ile moment?
Kwa kweli nilikuwa najizuia sana. Nilikuwa najizuia sana kulia jamani, kwa sababu lakini nimelia sana.
Okay.
Sio kama kulia kwa msiba, kulia kwa furaha. Kwa sababu nilikuwa na furaha sana. Naona sikia hata sauti yangu. Huku ndani wamekuja dada zangu kutoka Marekani, Wako watu wengi wametoka Marekani hapa, watu Mombasa, Kenya, marafiki zangu wengi wamefika. Yaani watu kwa siku 10 nilizoambia kuhusu harusi, lakini watu wametoka dunia nzima. Jinsi gani watu wanavyompenda Hamisa, Hamisa alivyokuwa na watu wengi wanampenda. Kwa hiyo nashukuru Mungu. Kwa hiyo ni furaha kubwa. Kwa hiyo humu ndani ni vigeregere kuanzia kila ninapopokea wageni ni shangwe. Kuna asili katika asili yetu ya Musoma, mimi natoka Musoma. Sehemu moja natoka Serengeti, kabila yangu inaitwa Wanata. Mimi naitwa Munata. Kabila yangu ni Mnata. Kwa hiyo kule kwetu tuna aina ya ushirikishaji kwenye ndoa. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo mgeni akifika mnapiga vigeregere hivyo, it's normal kwa wote makabila mengine mengi.
Sawa mama, tusikuchoshe sana.
Yeah.
Hamisa akishamaliza kuolewa labda anahama Tanzania kwenda kuishi na mmewe, ama wapo Tanzania mtaendelea kuwa wote, ama ataondoka, ama ni vipi?
Kwanza kabisa Azizi baada ya kumpata Hamisa alinifuata akaniambia, mama, mimi nataka kuinvest hapa Tanzania, nifungue biashara na nini. Kwa hiyo hata kama akienda, kwa sababu tayari ameshanunua viwanja, anataka kutengeneza makampuni yake mwenyewe hapa, tayari nimeshamsaidia kutafuta viwanja, amesajili vitu. Kwa hiyo ina maana tayari hata akimaliza mkataba Yanga bado atarudi, tayari ameoa na tayari ni nyumbani. Kuna vitu vingi anavifanya hapa na amepapenda Tanzania. Anasema mwanzo hakugundua kama amepapenda, lakini baada ya kumpata Hamisa amefeel nyumbani. Kwa hiyo anataka kuinvest, kutengeneza ma apartment, vitu vingi hapa, aendelee kuwa hapa. Hata kama akienda, the goal ni kwao baada ya ndoa, nadhani mbeleni ni kuhama yeye na familia yake, yani Azizi na watoto, Hamisa kuondoka. Lakini watakuwa wanarudi kwa sababu kama tayari atakuwa amesha invest hapa, basi mimi lazima atarudi Hamisa na biashara zake hapa.
Sawa, cha mwisho cha kumalizia, tumebakisha na tarehe ngapi kwa ajili ya kusherehekea?
Tarehe 19.
Hiyo ndo balaa kabisa.
Tarehe 19 ndo siku yetu. Nawakaribisha wote ambao wana kadi zao. Una kadi, sogea, angalia ZamaradiTV channel 413.
13.
Mtaangalia pale, mtamuona mrembo wa taifa pale. Ndani ya kingamuzi cha Zamaradi ndani ya Azam TV. Tutakuwa live, si ndio? Tutakuwa live.
Lazima hapa yenyewe tunaenda kwa live sasa hivi.
Basi. Kwa hiyo wataangalia pale ambao hawatajaliwa kufika, kwa sababu watu wengine wanampenda Hamisa wako duniani kote, nchi mbalimbali, lakini hawezi kufika kwa haraka. Basi Hamisa ni mtoto wa watu wengi. Waangalie ZamaradiTV kupitia Azam TV channel 413.
Sawa mama, mimi nakushukuru, asante.
Shukrani.